Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Momba, Adrian Jungu, anautangazia umma wa Tanzania kuwa soko la mazao ya kilimo na mifugo Kakozi limeanza kupangisha maghala yake yaliyopo Kakozi katika kata ya Ndalambo, barabara ya Tunduma Sumbawanga. Mkurugenzi ametoa ofa ya viwanja bure kwa wawekezaji wote wa viwanda vya kuongeza thamani ya mazao ya kilimo na mifugo. Maghala ya Kakozi yana uwezo wa kuhifadhi tani 60,000. Pia kuzunguka eneo la mradi, shughuli mbalimbali za kiuchumi zitakuwepo kama vile idara za serikali, huduma za kifedha, maduka ya kisasa, machinjio ya kisasa, mnada wa mifugo, mamalishe, babalishe. Kwa mawasiliano zaidi piga simu na 0755516319. Tembelea tovuti yetu www.mombadc.go.tz.
Tusivuke na fedha katika miradi. Miradi yote iliyopo huko nishasema hata katika utangulizi. Twendeni tukahamasishe, twendeni tukasimamie. Fedha zitumike, lakini sio tu kuharakishana fedha zitumike, zitumike kwa kinyume, no. Ziende kwa usawa ule ule, kwa utaratibu ule ule. Umeletewa document kwamba unatakiwa upitishe, kwa makini unapopitisha. Sio tu umeletewa ukishaona haya imeshakuja, haya nenda. Nenda taratibu nayo wakati huo kwa kina. Na kama wewe hujapita vizuri, muhusishe mwenzako ili mshauriane kisawasawa wakati huo, lakini msiwazubaishe mpaka mwezi upite halafu ionekane wao ndio wamesababisha fedha kuvuka. Mradi ule wa Kakozi uendelee kwa kasi. Mradi wa Kakozi uendelee kwa kasi, na tunahitaji lile ghala lile ambalo linakuwa la umaliziwaji pamoja na kule kwenye maeneo ya mnada huko kuende kwa ukamilifu haraka. Lakini mchakato ule wa wale jamaa wawekezaji ambao ni kwa ajili ya kuendelea kupanga pale pango, nadhani na lenyewe liende kwa muda mwafaka ili tuende sambamba na wakati ambao sasa unaweza ukaendelea kuingiza pato, kwa sababu tuliwekeza pale na serikali malengo yake ilikuwa ni kutuondoa kwenye utegemezi. Sasa haiwezekani fedha ilishaanza kutumika alafu kusiwe na matokeo yake ya fedha inayoingia. Lazima tuwe na fedha inayoingia ili tunaendelea kutoa kwenye mtaji tulioutumia, kuona kwamba je, mtaji ule tulioutumia umerudi wote? Sasa unakuwa ni wakati wa faida. Kwa kweli kitu hicho kinatakiwa kiende hivyo. Ndugu zangu, nilishasema na nisisitize kwamba sihitaji kuzalisha hoja. Sihitaji tuzalishe hoja mpya. Tuzuie hoja zisiwepo. Na hiyo kitu inawezekana. Na kubwa naloleta shida vielelezo tu, viambatisho tu. Anakuja anakwambia hii kitu hii kwa nini wakati ule ulikiuka? Sasa kama ulienda sawa sawa, simwambie sikukiuka, ulidhani nilikiuka, kielezo ni hiki hapa. Nilienda sawa, aseme naam. Nitaka ni noti sasa hii naiacha, anaendelea na safari yake. Na mtaji wake ni mapungufu yako. Yaani yule mkaguzi, mtaji wake wa hoja ni mapungufu ya kwako. Sasa kwa nini wewe ujianike?
Tunaweza tukaiweka slogan, gunia ya mahindi CHF, gunia ya mpunga CHF, kwa sababu wenye kuisemea hii ni sisi wenyewe. Tukienda tukatangaza tu gunia ya mahindi CHF, watu watajiunga. Gunia ya mpunga CHF, jamani kweli gunia moja ukilitoa ukajiunga ukapata bima ya mwaka mzima, kuna makosa? Na bado imetoa lupu. Ukienda hospitali ya rufaa unatibiwa kwa hiyo hiyo kadi ulioikata Momba. Ukienda hospitali ya mkoa pale Vwawa unatibiwa kwa hiyo hiyo gunia moja ya mpunga. Hata ukisema gunia debe moja la ufuta CHF, kuna shida? Kwa hiyo hizi ni ubunifu. Tuna huku ukanda huku Mkomba wapi debe la ufuta CHF. Ukija kata za hapa gunia la mpunga CHF. Ukipanda juu gunia la mahindi CHF. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tungeyabeba haya tukayafanya kwa moyo, tukapandisha hii mapato ya idara ya afya ili yatufikishe kwenye hiyo 120%.
Nampongeza kwamba ametutengenezea wimbo Momba, kwamba yani tunasema tunaimba gunia la mahindi CHF, gunia la mpunga CHF, debe la ufuta CHF. Lakini pia wananchi watakao kuwa wamejiunga wapate manufaa ya kujiunga.
Sio mtu ajiunge na CHF alafu anakwenda hospitali anashangaa. Huduma ziboreshwe pia. Tusimamie na hilo. Maana tunapohimiza kujiunga, tuhimize pia na huduma, watu wapate huduma kulingana na walivyojiunga. Lakini nimesimama kwa niaba ya katibu tawala, amenituma kwamba niwasalimu na niwapongeze kadri mnavyoendelea kusimamia mapato katika halmashauri ya wilaya yetu ya Momba. Lugha za vijana wanaweza kusema mheshimiwa mwenyekiti nimemsoma. Nimeona amekuwa mkali kwenye mapato. Katibu tawala ni mtendaji, sio mwanasiasa, na mimi nimesimama kwa niaba yake. Kuna mahali ameongea akasema watumishi watimize wajibu wao. Kwa kweli tutasimamia hilo, na niwaombe watumishi tusimamie hilo la kutimiza wajibu wetu hasa kwenye mapato.
Kwenye gari anachukua anaweka.
Mobena Petrol Station iliyopo Kitisi Makambako, barabara ya Njombe, inawakaribisha wateja wake wote wa vyombo vya moto kupata nishati safi ya mafuta yenye viwango na ujazo sahihi kwa matumizi ya chombo chako. Pia tunawafahamisha taasisi na makampuni yote kuwa tunatoa ofa ya punguzo kabambe kwenu, na kama hiyo haitoshi, tunatoa huduma zingine kama vile wheel alignment, nguvu ya upepo, car wash ya kisasa, huduma za fedha yani cash services, mini market na kadhalika. Kwa maelezo zaidi tupigie simu muda huu ili kupata huduma kwa namba 0748 40 34 13. Narudia tena 0748 40 34 13. Mabena Petrol Station, mabingwa wa huduma bora za nishati ya mafuta. Tunajali chombo chako, nyote mnakaribishwa.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.